Hi, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Kumbuka kulike, kushare. Unajua siku hizi content inakuanga busy. Kuna vitu na learn siku hizi, naishi kwa simu yangu kulearn vitu. Kuna vitu najifunza mingi. Sasa shughuli inakuwa mingi, watoto, nyumba, vitu mingi, alafu inafika mahali sasa kuna vitu najifunza, niko class. Najaribu kujifunza vitu moja mbili, lakini niko sawa. Mimi nimeamka asubuhi. Watu, si unajua mimi nilala peke yangu, Baba Jimmy hayuko. Mmewatch video yake, mnajua penye alienda. Haya, ukiona watoto, najua wengine labda hawajawatch kwa channel yangu wa Baba Jimmy alienda conference. Saa hii tuko tuna watoto hapa, watoto pia walilala kwa grandma, wameamuka sasa. Saa hii wamekuja hapa, niliwaona asubuhi nje, nikawaita wamekula breakfast. Najua wangekula pia kwa grandma. Unajua kukua na grandma karibu ni mzuri, anakusaidia saa zingine. Sasa walikula huko breakfast, halafu mimi nilala tu hapa peke yangu. Hawajakula huko breakfast, yani walikuja kukula breakfast, wako ndio wako wanakula breakfast sai. Hi Cynthia.
I'm gonna pack breakfast I'm eating orange.
Jimmy sasa amekula toaster, anakula orange. Hakutaka yogurt. Sasa Cynthia ndiye anakula yogurt sai. Anyway, ko sawa. So mnaona wakati nikiwaambia mkono hii ilikuwa imekuja imekuwa kubwa, bado ina dance kiasi. Lakini ukiona sahii mwili inakaa imeanza kunini. Nani ameanza hiyo safari na mimi imeanza kupunguka siku yenye niliwaeleza. Sahii bado sifanyi mazoezi ngumu na kula healthy sana. Hiyo sana ndio nakula, sitaki kutesa mwili. Mimi niko na kachai yangu, nitaleta tukae hapa tuongee moja mbili, msikie yenye nataka kushare na nyinyi. Unajua hata nimekuwa yani, maisha ni busy. Saa zingine unajua konde naweza wafanyia nikipika, watu wanapenda hiyo, nikipika ugali, nikipika chapati. Hata juzi nilipika chapati, ningetaka kuwaonyesha. Singekuwa hata ningewaonyesha kupika. Kazi ya nyumba nawaonyeshanga sana morning routine, nikifagia, nikifanya nini, hiyo watu najua hata mnachoka. Hata nimepanga content mingi, nafikiria content ziko, lakini sasa shida time nini, halafu sasa time ingine nataka niende hata tafute kuni tuchome na nyinyi vitu nje, tupike, tufanye nini, lakini time, time, time. Nikipata time ni mzuri sana. Sasa zingine naweza enda shopping, tunaenda mahali na Baba Jimmy, nasema Baba Jimmy leo tu nitachukua. Inafaa tusemenge Mungu akipenda. Juu tukisema leo tu itakuwa tunasema uongo. Sasa mimi nitakunywa chai na nyinyi, sijui tukae wapi. Acha tukunywe chai na nyinyi, watoto wangu wamemaliza. Hata unataka orange? Na usiende na orange kwa room. Jimmy, kuja, umemaliza, kuja ukilini, Cynthia kilini meza kama kawaida. Uweke hizo vitu kwa garbage, alafu Jimmy vacuum. Hiyo ni morning kazi yao. Ukimaliza kula breakfast, vacuum, panguza, bas, fanya something else, few minutes, waanze shule. Hivyo hivyo ndio nimewafunza. Wamejua tu inafaa. Sasa mimi nikae hapa. Unajua kuna kitu nilitaka kuwaambia na shida ni kama nimesahau. Sijui hata ilikuwa nini. Sasa mimi nakunywa chai. Napenda kukaa kwa hii kitu hapa. Hapa ndio mahali napenda sana. Najua nimemwaga chai hapa kidogo. Acha nipanguze. Jimmy, nimesema kuja vacuum. Cynthia, kuja ukulie hapa orange. Cynthia. Hawa watoto time nyingine wanaweza ni time. Sana huwa na time wenye wanaona nikiongea na mtu kwa simu ama wakiona nachukua video wanaanza kuenda hivi hivi. Juu anajua tu hapa mama ako busy, hawezi tufanyie kitu. Hawezi tufuata sana. Vacuum. Clean. Sasa acha mimi nikunywe chai. Kunywe chai. Hapa ndio mimi huwa nakaa. Sasa walila leo ni Friday. Hata Baba Jimmy anaweza labda fika leo ama Kama si leo labda anaweza fika kesho, kesho mchana, kesho Saturday. Unajua saa hii kama ni Kenya saa hii huko karibu mnaenda usiku, giza inashika. Kama ni hapa hivi. Oh, wacha niwaonyeshe tangu tupate hii nyumba kuna vitu hamjao. Nafikiri tulifanya house tour. Nafikiri hizo nilijaribu kuweka hiyo hapo. Naweza ona hii hiyo. Iko tu mabadiliko mingi tumefanya, iko mabadiliko mingi tumefanya kwa hii nyumba, vitu tu mingi. Kama unaona hapo penye nasema bathroom, hapo naye tuliweka hiyo pia hapo. Hata wakati tulifanya house tour sijui hata hiyo nini haikukua ya huko. Hiyo inasema I lift up my eye to the mountain, where does my help come from? My help come from to the maker of heaven and earth. Come from the Lord, the maker of heaven and earth. Hiyo nafikiri hamkukuwa mmeona. Nafikiri kuna vitu tumejaribu kuweka weka mpya mpya hapa. Hata kwa nini bathtub ya watoto pia tulipata ka shelf tukaweka ndani pia hiyo. Kuna vitu tu tumejaribu tu kuchange change kiasi kiasi, kuna vitu yani tumejaribu kuweka mpya mpya tu kiasi kiasi, lakini kando na hiyo sijui sasa. Unajua tushafanya house tour bure, tunge onyesha onyesha vitu, alafu kwanza ofisi ya Baba Jimmy ni chafu, mavumbi nimeona imeanza kidogo, si mbaya lakini inafaa ni clean pia huko pia nitawaonyesha video. Unaona niko na content mingi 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 mingi. Sijui leo, hata leo mwili nasikia vizuri. Jana sikuwa nasikia, jana nilikuwa sisikii vizuri, jana nilikuwa nasikia vibaya. Jana mwili haikuwa inasikia vizuri, jana nilikuwa nasikia vibaya. Hii inaitwa beanie bag ama inaitwa nafikiri kitu kama hiyo. Sasa hii sana inasaidia mimi hata wakati nilizaa inakusaidia ukilala hivi mgongo hapa ukikaa. Nilitaka mbili, moja iko kwa room ya watoto.
I found a baby little orange.
Wow. Cynthia, meza kuja ukule hapa. Hakuna kuenda kwa room hadi umalize breakfast yako kwa meza. Unajua tuliweka rules, hakuna mtoto kuingia kwa room. Chakula yoyote hatutaki huko. Unajua mliochi ile ingine trailer ilikuwa ndogo. Unajua watoto wakiwa na spare room wakimesi huko, unaambia baada ya kumesi enda clean. Hata ukiwa na mgeni inakuwa rahisi jua at least ni room moja huko, hata ikiwa na toys zao mesi, sasa inakuwa afadhali. Lakini wewe fikiria ile ndogo ilikuwa saa zingine hata hawana space juu uliona karumu space ilikuwa tu kidogo hivi sasa, na ilikuwa shelf ya vitabu na vitu vingine. Sasa hata kucheza ilikuwa shida. Haya, living room nayo ilikuwa tu kidogo pia, sasa kucheza sasa ilikuwa tu kila kitu hapo hapo hapo. Sasa saa zingine uchafu inakuwa, alafu unaona matope, mchanga, nini wakitembea. Sasa ilikuanga maneno saa zingine, lakini anyway tulishukuru Mungu, shukuru Mungu kwa hiyo nyumba sana. Ilikuwa nyumba ya baraka na tumekaa nayo pia na watoto. Bora tungekuja tungekaa wapi? Tungekaa kwa rendo ama nini, ingekuwa tena balaa. Si ndio? Usicheze na hiyo, si mzuri, utaharibu. Unasikia? Good girl. Msichana wangu ana turn 6 soon. Yaani natamani kumfanyia kitu mzuri. Niko najaribu kutafuta vitu nijaribu twani nikafurahishe. Tarehe 6 mwezi kesho, alafu mimi naye next month tena pia. Sisi tulizaliwa na yeye mwezi moja, so yeye ni 6, mimi ni 15. Sasa nimefurahi, niko happy, niko happy sana, niko happy sana. Watoto wanakuwa na uzuri, wako na afya mzuri. Yaani wacha naona tu ile, unajua watoto wangu hawa wananga mwili kubwa, Lakini ukiwaona energy ni mingi. Kwanza msichana huyo energy, yani mtoto anaona tu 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 tu, mtoto atuliangi mahali moja, sijui hata kusimama tu kwake anakaa amechoka kusimama. Anataka sasa, mtu kama huyo tunajua ana burn calories mingi, sasa hata kunona mafuta huwezi pata nini. Sasa ni hivyo, lakini at least yani kitu yeye anakaa ni kurukaruka sana, lakini si mtoto baya, ako sawa. Heri unaona mtoto akiwa akifanya, wakati atatulia tu akae chini amenyamaza, ati ametulia, we jua sasa huyu hayuko sawa. Ukiona tu amenyamaza, ah, huyu hayuko sawa. Juu unajua ukishamzoea ni hivyo. Anyway, sisi nafikiri si ndio umemaliza meza? Jimmy alisha vacuum. Alafu organize hiyo ma viti ya dining. Good girl. Hizo nini unatupa kwa garbage, kuna orange, pili za orange nini hivyo unaweka ndani, alafu plates unaweka polepole kwa sink. Alafu ukimaliza Jimmy amevacuum, unajua penye wamekulia sasa hapo kwa dining, vitu mwaga kidogo, Jimmy amevacuum. Cynthia, hatuna vyombo mingi, alafu lunch pia itakuwa kiasi. Hey, nafikiri mimi hata sitaongea mingi, nafikiri wacha video ishie hapo hivyo. Mimi nawapenda sana. Kama mnaendelea hii journey na mimi ya kupunguza uzito ni mzuri, nimetaka kweli. Sasa, oh, Cynthia. Umepasuka? Umepasuka?
No.
Eh, somewhere. See? Okay. Imekatika kidogo lakini iko sawa, ni kitu ya bata. Iko sawa watoto, hizo si plate zangu. Anyway, bye.